Bana, baada ya mchezo kati ya Yanga na Mashujaa kumalizika hapa KMC, tupo na CEO wa Mashujaa, miongoni mwa viongozi wa juu kabisa wa Mashujaa. Mmepoteza 3-2, lakini pia kwa namna gani mchezo ulikuwa ni mzuri kwa upande wenu?
Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Edward Swai, CEO wa timu ya Mashujaa FC. Kweli tumepoteza, mechi imeisha, tumepokea matokeo. Mechi ilikuwa ngumu kama mlivyoona. Tumepokea matokeo, tunaenda kujipanga na mechi zinazofuata mbeleni, ambapo mechi inayofuata tunaenda kucheza na Dodoma Jiji Dodoma.
Ni kama mlikita kambi Dar es Salaam, mechi tatu sare mbili, lakini mmepoteza mchezo mmoja. Kwa namna gani hii tour yenu ya Dar es Salaam imekuwa nzuri kwa namna fulani?
Kwanza kitu kimoja mimi naomba niwaambie mashabiki wa mpira wa miguu, Mashujaa ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi la wananchi, ambao wananchi tunaamini kila mkoa wapo. Kwa hiyo sio kwamba tumejikita Dar es Salaam, bali tuko nyumbani. Dar es Salaam ni nyumbani, Kigoma ni nyumbani. Ndio tumepata pointi moja kwa KMC, baada hapo tukapata kwa JKT, mechi ya leo tumepoteza. Kwetu sisi sio matokeo mazuri, lakini sio mabaya sana. Tunapokea kile ambacho tumepokea kama management, tunaangalia way forward kwa mechi inayofuata, tunaona namna gani tunaweza kupata alama nzuri ambazo zitatufanya tuende nafasi nzuri zaidi.
Timu haikucheza vibaya, lakini kupata goli mbili mbele ya Young Africans bila shaka kuna kitu ambacho mnaweza kujivunia juu ya muendelezo mzuri wa timu yenu. Sahihi?
Ni sahihi. Kwanza kitu kimoja, kama mnafuatilia vizuri, timu yetu ni miongoni mwa timu ambazo tunalinda vizuri na pia lakini tunashambulia, tunafika golini kwa adui mara nyingi. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha kupata goli mbili mbele ya Yanga ambao tunaamini ni timu ambayo pia ina backline nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, tunafurahia hichi ambacho kimetokea.
Unaamini mlistahili kupata zaidi ya hiki?
Tunaamini kwamba tulistahili mechi ya leo. Malengo yetu ilikuwa kupata point 3. Tungeshindwa kabisa tupate sare, lakini hata haya matokeo yaliyotokea sisi tunashukuru na tunawapongeza vijana wetu kwa sababu kwa kazi walioonyesha, sisi tumekubaliana na matokeo.
Mwendo mnauonaje baada ya hiki kichapo? Mnarejea nyumbani pengine kuona namna gani mnaendelea kupata matokeo mazuri ambayo hamjayapata kwenye michezo takriban mitatu, kwa maana matokeo ya ushindi.
Sisi tunajipanga na mechi zinazofuata kwa sababu kwanza kitu kimoja, ligi ni ngumu sana msimu huu. Hata aliyopo nafasi ya chini bado akipata pointi 3 anasogea. Kwa hiyo tunatambua ligi ni ngumu. Kwa nafasi tuliopo tunaendelea kupambana tuone namna gani tutarudi katika mwendo wetu wa kupata pointi 3 ili tuweze kufika malengo tuliyojiwekea.
Kwa namna gani Lake Tanganyika hapa naendelea kuwa sehemu hatari zaidi kwa wapinzani ambao wanakuja pale Kigoma?
Swala la msingi ni kweli Lake Tanganyika Kigoma ni uwanja ambao ni mgumu kweli kweli kwa mpinzani ambaye anapofika Kigoma. Moja ni kwa sababu ya silaha kubwa ya mashabiki wetu ambao tuko nao pale Kigoma. Wanatoa hamasa kwa wachezaji ambao inapelekea uwanja ule unakuwa mgumu kwa mpinzani yote anafika Kigoma. Kwa hiyo sisi tunaamini tutapambana away kutafuta matokeo, lakini uhakika tukirudi nyumbani tunaamini tutavuna alama 3.
Kwa upande wa management, pengine malengo ya timu pale ambako msimu utakwenda kumalizika, mnatamani mkiwa kwenye nafasi gani? At least mtakuwa kwenye yale malengo ambayo mnayaishi.
Malengo yetu ya timu, kwanza nikukumbushe, msimu uliopita tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya 8. Kwa hiyo malengo yetu ni kutoka pale tulipokuwa kusogea juu zaidi. Hatutaki kujipa pressure, ndo msimu wa pili tumeingia kwenye ligi, hatutaki kujipa pressure kusema kwamba tunataka ubingwa, lakini sote tunashiriki kwenye ligi kwa ajili ya ubingwa. Sisi malengo yetu tuhakikishe timu katika nafasi 4 za juu tunaweza kufika. Na hayo ndo malengo yetu ambayo tunapambania kuhakikisha timu inafika katika malengo, katika nafasi 4 za juu za msimamo wa ligi.
Tumalize na cha mwisho kabisa. Mara nyingi timu ambazo zinapanda daraja wanakuwa na mazingira magumu kuibakisha timu pale ambako msimu wa ligi kuu unaanza. Msimu wa kwanza imeweza kustahimili na huu ni msimu wa pili. Neno moja kwa wana Mashujaa pengine kuendelea kuwa na imani kwamba timu yao ipo kwenye mikono salama ndani ya ligi kuu.
Kwanza mimi niwaambie mashabiki wote wa mpira na mashabiki wa Mashujaa FC, timu yao iko salama na haiwezi kushuka daraja wala hatuwezi tetereka kwa lolote, kwa sababu mimi naamini uongozi madhubuti pamoja na taasisi ambayo inaisimamia timu, tunaamini timu haiwezi tetereka chochote na timu itaendelea kufanya vizuri, na wananchi wa Kigoma, mashabiki wa mpira wa Kigoma wataendelea kufurahia kuiona timu yao ikiendelea kushiriki ligi kuu Tanzania bara.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.